Uhali gani mwanafamilia, I hope uko poa kabisa. Karibu tena kwa mara nyingine kwenye hii channel yetu pendwa, basi niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kusi tu, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi upande wa kulia chini ya video hii hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo tu utakuwa umeweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupishana nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana bwana. Nadhani wewe unafahamu kama Diamond Platnumz hivi sasa anaishi na mke rasmi kabisa, bibi Zuhura. Zuchu na Diamond Platnumz wawili hawa ni wanandoa rasmi kabisa, ingawa hapo awali haikuwa public, ilikuwa kama siri, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa na kusambaa huko kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha wawili hawa wakiweza kuoana, Diamond Platnumz akiweza kumwoa huyo bibi Zuhura, japokuwa haikuwa public sana, waweke shughuli watu waweze kuhudhuria, haikuwa hivyo. Diamond Platnumz aliweza kumwoa tu kama kwa siri hivi, aliweza kuwaita mashehe ili basi aweze kufunga hiyo ndoa nyumbani kwake, lakini kwamba waweke shughuli na nini watu waweze kuhudhuria, wale ubwabwa na nini vitu kama hivyo, haikuwa hivyo kama ambavyo tumezoea. Kwenye ndoa nyingi sana kuna kuwa na shughuli kabisa, kuna harusi kabisa kubwa, lakini Diamond Platnumz hakuweza kufanya hivyo na aliweza kuwashangaza watu wengi sana kwa sababu kwenye moja interview ya Way Up with Angela Yee huko New York Marekani huko aliweza kusema kwamba ile ndoa hata mama yake mzazi mwenyewe hakuweza kumpatia taarifa kama mimi kijana wako nataka nioe sasa. Hakuweza kumpatia mama yake hiyo taarifa, maana hata mama yake naye aliweza kufanyiwa surprise baada ya ile ndoa kuweza kufanyika. Aliweza kumtaarifu kwamba mama yangu mimi nimeweza kumuoa bibi Zuhura, kwa hiyo huyu ndiye mkwe wako, naomba umpokee tu mambo yaweze kuenda vizuri kabisa. Kwa hiyo Diamond Platnumz aliweza kumuoa bibi Zuhura kwa siri siri. Watu wengi walikuwa hawafahamu kama ameweza kuoa, maana ilikuwa kama siri hivi, haikuwa public, lakini baadaye kidogo tuliweza kufahamu kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa huko kwenye mitandao ya kijamii zikiweza kuonyesha wawili hawa wakiweza kufungishwa ndoa na mashehe huko nyumbani kwao. Kwa hiyo Diamond Platnumz na bibi Zuhura hivi sasa wawili hawa ni wanandoa rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali na kidini pia. Serikali inatambua hivyo, lakini pia dini yao ya Kiislamu inatambua hivyo kama Naseeb Abdul ndiye mume halali kabisa wa bibi Zuhura. Na za chini ya kapeti zinasema kwamba Zuchu ni mjamzito, Zuchu ana kibende, ana mimba Diamond Platnumz. Na hizi habari tuliweza kuzipata kupitia Baba Levo, kwa mtu ambaye yupo karibu sana na familia nzima WCB, kama Mama Dangote mwenyewe, Diamond Platnumz, bibi Zuhura na wengineo kibao. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo anakuwa anayafahamu ambayo yanaendelea kwenye pale WCB. Kwa hiyo waandishi wa habari waliweza kumdodosa na kuuliza hilo swali kwamba kweli Zuchu ni mjamzito kama ambavyo watu wamekuwa wakidai hivyo au ni uvumi tu ambao inabidi tuupotezee au na ukweli wa aina yote. Lakini huyu Baba Levo aliweza kusema kwamba hizo habari ni za kweli kabisa. Bibi Zuhura kweli ni mjamzito, kweli ni mama kijacho, ana kibenda na mimba hiyo ya Diamond Platnumz, na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua. Lakini hakuishi hapo tu, aliweza kusema kwamba mtoto ambaye bibi Zuhura ameweza kumbeba ni mtoto wa jinsia ya kiume. Kwa hiyo Zuchu ni mama kijacho, lakini mama kijacho wa mtoto gani? Ya mtoto huyo wa jinsia ya kiume. Japokuwa yeye bibi Zuhura swala lake la yeye kuwa mjamzito kutaka liweze kuwekwa wazi au liweze kuwekwa public, kwa sababu kwenye moja interview aliweza kuulizwa pia hilo swali kwamba kweli ndugu yetu wewe bibi wewe Zuhura ni mjamzito kama ambavyo watu wanadai hivyo au hizo habari hazina ukweli wa aina yote? Je, tuambie ukweli wa hizi habari ambazo zimekuwa zikienea huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini bibi Zuhura bwana alizidi kuacha njia panda, kuacha dilema wale waandishi wa habari, kwa sababu hakuweza kuwapatia jibu ambalo lipo direct, aliwaacha neutral, aliwaacha njia panda dilema, kwa sababu aliweza kusema kwamba siwezi kulijibu hilo swali, I have no answer, I have no comment on that question, siwezi kulijibia hilo swali, naomba tuliache kama lilivyo. Inshallah kama nitaweza kupata mtoto, mimi ni mjamzito, basi tutaweza kuona, lakini kwa wakati huu naomba tuache kama lilivyo, maanake kwa wakati huu siwezi kulijibia hilo swali. Ni dhahiri kabisa Bibi Zuhura hakutaka watu waweze kufahamu kama yeye ni mjamzito au la, lakini Baba Levo kutokana na kihelele chake basi tukaweza kufahamu kama Zuchu ni mjamzito, ni vile tu anaficha watu wasiweze kufahamu, ila ukweli ni kwamba kweli ana huo ujauzito wa Diamond Platnumz na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua huyo mtoto wa kiume, kwa sababu nafahamu kuna vipimo ambavyo vinaweza vikafahamu mtoto ameweza kukaje tumboni, lakini pia jinsia ya mtoto inaweza kufahamika kupitia hivyo vipimo. Bwana, teknolojia sasa hivi imeweza kufika mbali sana. Kwa hiyo Zuchu bwana ni mjamzito, ni mama kijacho wa huyo mtoto wa jinsia ya kiume. Tunafahamu moja ndoto kubwa sana Bibi Zuhura Ni kuweza kuwa na Diamond Platnumz kama mme na mke, na hatimaye ndoto zake ikaweza fanyeje, ikaweza kutimia, na hivi sasa ni mama kijacho. Tunafahamu jinsi gani anampenda sana Diamond Platnumz kwa sababu ameweza kusagu sana yale mahusiano mpaka pale ambapo ameweza kufikia, kwa sababu changamoto nyingi alikuwa anakutana nazo, vipingamizi, ndugu wa karibu wa Diamond Platnumz walikuwa wampendi, lakini watu walikuwa pia wanamtamkia kauli za kumdisappoint kwamba wewe ni king'ang'anizi, haupendi, huna sura nzuri, huna shepu, vitu kama hivyo. Lakini Zuchu alivumilia hayo yote na hivi sasa ameweza kuolewa na Diamond Platnumz. Kama ambavyo siku zote wanasemaga mvumilivu huwa na mbivu, subira yavuta heri, mtafutaji huwa hachoki, kuna amechoka basi fika kile ambacho alikuwa anakitafuta basi ameweza kukipata. Kwa hiyo Zuchu na Diamond Platnumz wawili hawa ni wanandoa. Sasa tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na bibie AALIYAH, bwana, wawili hawa kuna kipindi fulani hivi AALIYAH aliweza kusema kwamba ana mahusiano na Diamond Platnumz, lakini pia ana mtoto naye, japokuwa yule mtoto hakuweza kumweka public, lakini ndivyo ambavyo aliweza kudai hivyo kwamba yeye na Diamond Platnumz wana mtoto wa pamoja. Kwa hiyo ameweza kuja kwenye mtandao wa kijamii na kusema kwamba Diamond Platnumz anampenda sana huyo AALIYAH na ameweza kumuongeza kuwa mke wa pili. Watu hawafahamu hicho kitu, lakini yeye ndivyo ambavyo ameweza kusema kwamba ameweza kuongezwa kuwa mke wa pili kwa sababu Diamond Platnumz dini yake ya Kiislamu inamruhusu kuwa na mke mmoja, wawili, watatu, na tuweza kuona vile ambavyo Diamond Platnumz ameweza kushare kupitia Instagram story yake na kusema kwamba mwanaume, sitaki kupoteza muda wako, pesa zako nyingi, mambo mengi kimaisha, lakini pia unapoteza baraka, msimamo wa kimaisha kwa sababu ukiwa na wanawake tofauti tofauti unakuwa haiwi nzuri. Tafuta mwanamke wako mmoja, wawili, watatu, ikipendeza zaidi hata wanne sio mbaya, lakini uwe na wanawake wako ambao rasmi kabisa. Na ndio maana Diamond Platnumz ameweza kuongeza huyo mke wa pili AALIYAH. Maanake AALIYAH ameweza kusema kwamba ameweza kuongezwa kwa mke wa pili wa huyo Diamond Platnumz, na hizi habari huenda zina ukweli kwa sababu Diamond Platnumz ameweza kushare kupitia Instagram story yake na kusema kwamba ukiwa mwanaume basi usitaki ku waste time, usitaki kupoteza sijui na nini, make sure unakuwa na mwanamke wako mmoja anakutosha, au sio mmoja, wawili, watatu, hata wanne sio mbaya, lakini make sure na wanawake wako ambao ni rasmi kabisa kwamba hawa ndio wake zangu, kwa sababu utajiepusha katika mambo mengi sana. Ndivyo ambavyo Diamond Platnumz aliweza kuandika hivyo bwana, mambo ndivyo yalivyo. Na muonekano juu ya hilo, make sure wacha comment hapo na drop comment yako ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu penda basi chini ya video hii upande wa kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hapo kisha alama kengele. Kwa kufanya hivyo tu utakuwa umeweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment kwa maoni yako kwa hicho ambacho nimeweza kukujuza, ni jambo ambalo ni la msingi sana bwana. Mambo ndivyo yalivyo mpaka hapa. Mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema na tukutane next time, na kwaheri, bye bye.